SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Nimekuwa nikitoa elimu juu ya uchinjaji ambao unafuata sheria, sio uchinjaji tu, lakini pia na usafirishaji wa nyama, kwa maana ya uchinjaji katika machinjio ambazo zimeruhusiwa na serikali. Na machinjio zilizoko Dodoma hapa tunao machinjio, chinjio kuu ni inamilikiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo iko Kizota, lakini na machinjio nyingine kama ya Msalato pia. Nyama kwanza, mwenye wale wamiliki wa ng'ombe ni lazima wahakikishe kwamba ng'ombe wanaopelekwa machinjio ni ng'ombe wao wakiwa na vibali kutoka kwa maafisa watendaji wa vijiji au wa mitaa wanakotoka, lakini pia wapate movement permit kutoka kwa maafisa mifugo. Lakini sasa imejitokeza mara nyingi, kesi nyingi zinaonekana watu wanachinja ama maporini au wanachinja ng'ombe wasio kwao. Sasa leo tumemkamata mmoja katika bucha za Majengo. Ng'ombe yule hajathibitisha kwamba ni wa kwake, lakini hajatokea kwenye machinjio zinazoeleweka au zinazotambuliwa na sheria kwa maana ya serikali. Kwa jinsi hiyo tumemkamata na nyama yake tutaiteketeza kwa kuitupa, lakini pia naye atapelekwa mahakamani kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka kulingana na sheria ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya 2003 ikisomwa pamoja na sheria ya tunaita Meat Industry Act ya 2006. Kwa kawaida ng'ombe akipelekwa machinjioni lazima akaguliwe. Akishakaguliwa ng'ombe anapigwa muhuri. Akishapigwa muhuri anasafirishwa kutoka machinjioni kwenye gari lililosajiliwa na bodi ya nyama mpaka kwenye bucha. Haya yote yasipofanyika, mojawapo ni kosa la jinai na huyo mtu atakamatwa na kupelekwa mahakamani. Kwa kawaida tunakuwa na mihuri ambayo inatusaidia kuonyesha kwamba huyu ng'ombe amekaguliwa na ni halali, kwa maana anapigwa na muhuri. Huu muhuri umeandikwa Tanzania Government Passed, yani ni kuonyesha kwamba ni muhuri wa serikali na huyo ng'ombe ni yuko halali kuliwa. Muhuri hii ni tofauti kabisa na mihuri mingine kwa maana ya wino wake. Ukitazama wino wake huu unaweza ukauona ni wino una rangi kama ya kijani hivi, tofauti na wino wa kawaida ambao unatumika kwenye makaratasi, kwenye dokumenti nyingine. Kwa hiyo hata mtu mwingine tukikuta amepiga muhuri wa kwake tutajua kwamba huu sio muhuri wa serikali, huu ni muhuri wa kwake, na ni hatari kwa sababu mihuri inayo isiyo ya kwa ajili ya nyama ina wino ambao hauliki. Huu wino tunaita ni edible ink, kwamba hata ukila haileti madhara, tofauti na mihuri mingine na wino mwingine ambao unaweza kutumika. Kwa hiyo natoa wito sasa kwa wachinjaji na wamiliki wa ng'ombe kwamba fuateni sheria. Sheria mnazijua, nimekuwa nikikutana na nyinyi mara kwa mara, naomba fuateni sheria. Tuko makao makuu ya nchi, makao makuu ya nchi ambapo mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi, bucha zao ni hizi hizi bucha ambazo wanazimiliki wachinjaji wetu wa kawaida. Fuateni utaratibu na sheria mnazijua. Lakini msipofuata utaratibu, basi niseme kwamba sheria itachukua mkondo wake. Kilo zilizoko pale ni zaidi ya kilo 100. Kwa hiyo kama ni kilo 100, maana yake ni kwamba kilo 100 mara 8,000 sasa hivi. Kwa hiyo unaweza kaenda zinaenda kama 800,000 hivi za pesa ambazo kwa kuithamanisha ile nyama.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.